Asante sana kwa kuchagua na kuendelea kusikiliza East Africa Drive Ndingambia Town. Tunaendelea taratibu kidogo kidogo, tunaendelea na lakini pia kumkumbuka mzee wetu Dr. Reginald Mengi ambaye jana ndio mwili wake tuliusindikiza kwa mara ya mwisho kwenye uso wa dunia na tukapumzisha kwenye nyumba yake ya milele kama Watanzania. Lakini yako mambo mengi sana ambayo watu wameyazungumza. Sasa moja kati ya wazungumzaji waliotoa salamu jana ambazo jana tuliletea baadhi kama 2 3 4 5 hivi, lakini kuna salamu moja hii ni ya muhimu sana. Tukasema hapana, hebu tena tuipatie fursa leo na tutafakari tena vizuri. Tutafakari tena vizuri. Na tutatafakari vizuri sana baada ya kuwa tumesikia. Hizi salamu ilitolewa na Felix Mosha, mzee wetu huyu ambaye ni rafiki wa marehemu Daktari Reginald Mengi. Tumsikie jinsi ambavyo Daktari Reginald Mengi hakuwa tu anafikiria kwamba nikifanya hiki, hii ni biashara nzuri, nikiifanya inaweza ikanipatia pesa nyingi. No, alikuwa anafanya pia biashara na kuangalia afya za watu ambao atafanya nao biashara.
Reg Mengi alikuwa ni mcha Mungu wa hali ya juu. Reg Mengi aliamini kabisa na alimuona Mungu kama ndiye alimwezesha kufanikisha kile chote alichofanikisha. Sio tu kukifanikisha, alimuona Mwenyezi Mungu kama mbia wake katika yale aliyoyafanya. Reg Mengi alichukia rushwa sana, na kuna wakati akawataja hadharani. Sema kweli, wakati huo na mimi nikamuuliza, mbona ndugu yangu kuniambia hata utawataja? Akasema sikukuambia kwa sababu utaninyima na sikutaka kubishana kuhusu hilo. Sema kweli, baada ya hapo kuna walionipigia simu kuniuliza kama alikuwa anapanga kutaja wengine. Nikamwambia sina njia ya kujua, lakini najua orodha yake ilikuwa ya watu 10, alitaja tu watano. Sasa hilo liliwaogopesha kidogo. Regi ni mtu aliamini kabisa kwamba biashara, uwekezaji halali ndilo chimbuko mpa mtu uadilifu wa kuchangia katika maendeleo ya taifa na kuweza kuondoa umaskini, kwa sababu aliamini ni rushwa ndiyo chimbuko kubwa la umaskini katika taifa letu. Alikuwa na uwekezaji ambao mkakati wake ni mgumu. Aliona changamoto kama njia yake ya kupitia ili afikie uwekezaji ambao ni endelevu, na hakuwa anawekeza kwa faida. Nina mfano ambao alipokuja kuonwa achukue kiwanda cha sigara Tanzania, alinitizama akanambia, kitu ni kiwanda kinaua watu, siwezi kuwa kwenye sigara kwa sababu ya faida. Akasema hata wakinipa bure sitachukua.
Yes, umesikia hiyo? Alikataa kuwekeza kwenye kiwanda cha sigara. Alikataa kuwekeza kwenye utengenezaji wa sigara kwa sababu aliamini moja kwa moja afya za watu chini ya uvutaji wa sigara zinakuwa ziko matatani, zinasababisha kifo, kwa maana ya mchango wa sigara, mchango wa tumbaku kwenye saratani ni mkubwa, lakini kila wakati wamekuwa wakionyesha madhara ya sigara sana kwenye afya za watu. Kwa hiyo mzee wetu Daktari Reginald Mengi akaona hapana, siwezi kuwekeza eneo hili, mimi nipate faida, watu watengeneze maradhi ya kuwaua. Hapana, hiyo faida haitakuwa sawa sawa. Unakumbuka jana tulizungumza, alisema hizi mali sio zangu, ni za nani? Ni za Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kufilisika.
Hawezi kufilisika.
Sasa ukipata mali kwenye eneo ambalo watu wengine wanakufa, maanake hiyo tena itakuwa sio ya nani?
Ya Mungu.
Sio ya Mungu. Ya Mungu haiwezi kutaka watu wengine wapotee, itataka watu wengine waishi Umeona?
wapotee, kabisa.
Kwa hiyo kwa hili jambo tutamkumbuka sana la kukataa kuwekeza kutengeneza bidhaa zinazotokana na tumbaku, kwa maana ya sigara na vingine na vingine ambavyo mwisho wa safari pengine vingeweza kusababisha maisha ya watumiaji kuwa matatani na hata kupotea. Mungu ailaze roho ya marehemu Daktari Reginald Mengi mahali pema peponi. Amina.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.